بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد يكم حمي الله تبارك وتعالى يكم تكثير صلى الله عليه Muhammad صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة المؤمنون عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha Tauhid, na leo tunaangalia babu minashirki an yastaghitha bighairi llahi au yad'u ghairahu. Katika shirki mtu kutaka istighatha, kutaka msaada, asaidiwe jambo lolote lile ambalo haliko katika uwezo wa binadamu, lakini akafanya hayo bighairi llahi, kwa asiyekuwa Allah, au yad'u ghairahu, au akamuomba na kumwabudu asiyekuwa yeye Allah tabaraka taala. Hivi yote katika shirki. Wa qawluhu wa qawlu llahi taala, na kauli yake Allah taala aliposema, wala tad'u min duni llahi, wala usije ukamuomba asiyekuwa Allah, ma ambaye la yanfauka, hakupi manufaa yote, wala yadhuruka, wala hanaweza kukudhuru. Fa in fa'alta, na ikiwa utafanya hivyo, fa innaka, basi hakika yako, idhan, wakati utafanya hivyo, min adh-dhalimin, utakuwa katika wenye katika madhalim, yani katika washirikina, maana yake utakuwa. Wa in yamsaska Allahu bidhurri, na kama Allah atakupatisha madhara yote yale, yani atakuachia kupata madhara aina yote, fala kashifa lahu, basi hakuna kuondoa madhara yao illa hu, isipokuwa yeye ndiye anaweza kuondosha. Hakuna mwingine ambaye anaweza kusema madhara mimi nitayaondosha, hayupo. Al-aya katika surati Yunus aya 106 mpaka 107. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema, fabtahu inda Allahi rizqa waabuduhu, na tafuteni kwa Allah riziki na mwabuduni yeye. Sura Al-Ankabut ya 17 hiyo. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema, waman adallu mimman yad'u min duni llahi, na hakuna aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye anayemuomba asiyekuwa Allah. Man anamuomba yule anamuomba naye, yani anayemuomba ambaye la yastajibu lahu, hamuitikii yeye, yani hamjibu kile anachomuomba, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Unachukua anakiomba kitu lakini kitu hakimuitikii wala hakiwezi kumpa kile anachokitaka mpaka siku ya Kiyama. Sura Al-Ahqaf aya 5 hiyo. Wa qawluhu, na kauli yake Allah aliposema, amman yujibu almudtarra idha da'ahu, au nani anayemjibu mtu aliyesongeka wakati anapomuomba, wa yakshifu sua, na akamuondolea uovu. Yupo mwingine zaidi ya Allah? Ni Allah peke yake ndiye anaweza kufanya haya, hakuna mwingine anaweza kufanya hayo. Sura An-Naml ya 62. Warawa Tabrani, na amesimulia hadithi ya Imam Tabrani bi isnadihi, kwa isnadi yake, annahu, kwamba hakika yake, kana fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, munafiqun, mnafiki ambaye yuudhi mu'minina, anawafanyia maudhi waumini. Faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao, qumu bina, twendeni, nastaghithu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukatake msaada kwa Allah subhanahu, kwa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, min hadha almunafiq, kutokana na mnafiki huyo. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jibu, innahu la yustaghathu bi wa innama yustaghathu billahi, na hakika si vingine, sitaki msaada mimi na watu wanataka msaada kwa Allah tabaraka taala, sio mimi. Istighatha haitaki kwangu mimi. Kwa hiyo hii istighatha, kwa vyote vile ufanya wewe istighatha hii, basi kinyume ukamtaka msaada asiyekuwa Allah, ukamuomba asiyekuwa Allah, basi itakuwa ni katika shirki umefanya. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo amekataa kwamba yeye siye anayefanywa istighatha, sio anayetakiwa msaada yeye, msaada unatakiwa kwa Allah tabaraka wa taala. Fi masail, ndani yake kuna masala mengi tu. La kwanza, alula, la mwanzo, anna atfa duai ala istighathatin min atfi alamin ala alkhasi, yani kuliatifia dua katika jambo la istighatha, min atfi amun ala alkhasi, ni katika kuatifia katika jambo la amu katika jambo khasi kabisa. Dua ni amu, maana yake dua aina yote ya dua ni dua, lakini istighatha hii ni Unataka istighatha. Athania, la pili tujifunza tafsiru qawluhu, tafsiri ya kauli hii, kauli yake Allah aliposema wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruka, na usimuombe asiyekuwa Allah ma la yanfa'uka, yule ambaye hakuletei manufaa yote, wala yadhurruka, wala hakuletei madhara aina yoyote ile. Athalitha, jambo la tatu tujifunza anna hadha huwa shirku akbar, kwamba kufanya hivi, yani kumfanya istighatha kwa asiyekuwa Allah au kumuomba asiyekuwa Allah ni katika shirki kubwa ya kutoka katika Uislamu. Arabia, jambo la nne tujifunza anna aslaha nnasi law yafaluhu irdhaan lighairihi, anasema labda kwamba anna aslaha nnas, yani mtu alikuwa mtu msulihifu zaidi, mtu mwema zaidi katika watu, lau yafaluhu, lau angefanya hivyo, irdhaan lighairihi, kumridhisha kwa asiyekuwa yeye, kumridhisha mwingine, sara min adh-dhalimin, basi naye atakuwa katika madhalim, yani katika washirikina atakuwa tu. Alkhamisa, jambo la tano tujifunza tafsiru ayatu allati ba'daha, tafsiri ya aya ambayo imekuja baada ya hiyo. Wa in yamsaska Allahu bidhurri. Athamin, sabia, la saba, hapana. Ya sadisa, la sita, kaunu dhalika la yanfa'u fi dunya maa kaunihi kufra, yani tumejifunza kwamba jambo hilo halitoleta manufaa katika hii dunia pamoja na kuwa kwake jambo hilo ni ukafiri, na pia halitoweza kuleta manufaa yote. Asabia, jambo la saba, tafsiru ayati thalitha, tafsiri ya aya ya tatu. Athamina, jambo la nane tulijifunza anna talaba rizqi la yanbaghi illa min Allah, yani kutaka riziki haitakikani isipokuwa kwa Allah, ndio unaweza kuomba riziki. Kama anna aljannata, kama ilivyokuwa pepo vile vile, tutlabu, la tutlabu illa minhu, haitafuti pepo isipokuwa kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Alashir, anasema tasia, jambo la tisa, tafsiru ayatu rabia, tafsiri ya aya nne. Alashira, jambo la 10, annahu la adalla mimman daa ghaira Allah, ya kwamba hakika yake hakuna aliyepotea zaidi kuliko yule ambaye anayemwabudu na kumuomba asiyekuwa Allah tabaraka taala. Alhadiyata ashara annahu ghafilun an du'ai da'i la yadri anhu, la yadri anhu. Anasema annahu ghafilun, kwamba huyu ni mwenye kughafilika, an du'ai da'i, kutokana na maombi ya mwenye kuomba, yani unaliomba hilo sanamu hilo asiyekuwa Allah, ni mwenye kughafilika, haina habari, wala yadri anhu, wala hajui chochote katika hilo. Athania, jambo la athania ashara, jambo la 12, anna tilka ad-da'wa, kwamba maombi hayo sababun libughdhi almad'uwi lidai wa adawatihi lahu. Anasema hakika maombi hayo ni sababu ya kuchukiwa kwa yule ambaye mwenye kuombwa, wa adawatihi lahu, na uadui wake kwake yeye. Athalitha ashara, jambo la 13, tasmiyatu tilka da'wa ibadatan lilmad'uwi, kuitwa kwa hilo jambo hilo, yani maombi hayo kuwa ni ibada kwa yule mwenye kuombwa. Kufurun, la 14 ni kufru almad'ui bitilka alibada, ukafiri wa yule mwenye kuomba katika ibada kama hiyo, anakuwa ni kafiri. Alkhamis ashara, jambo la 13, hiya sababu kaunihi adhalla nnas, hii ndi sababu ya kuwa kwake yeye kwamba amepotea katika watu waliopotea zaidi ni yeye. Asadisa ashara, jambo la 16, tafsiru ayatul khamisa, tafsiri ya aya ya tano. Atasia, jambo asabiata ashara, jambo la 17, al-amru al-ajib, jambo la ajabu kabisa. Hadha yad'unahu Fi shadaidi mukhlisina lahu dina, au huyu anamuomba katika shida hali ya kumtakasia yeye ile ibada. Athalith athamin ashara, jambo la 18, hiya himayatuhu almustafa sallallahu alaihi wasallam hima at-tauhid wa ta'addubu ma'a Allah, yani himaya yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hima ya tauhidi, yani anaihami tauhidi, wa ta'addubu ma'a Allah, na kujifundisha adabu pamoja na Allah tabaraka wa taala. Wana adabu mtu unapokuwa pamoja na Allah na unamuomba Allah tabaraka wa taala. Inshallah darasa yetu itaishia hapa. Hili jambo la thamina ashara, jambo la 18 ndo la mwisho katika darasa hii katika masail. Itakuja babu qaulu taala yushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasra wa la anfusahum yansurun. Al-aya al-aya. Inshallah itakuwa darasa itakayofuata. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.